Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Harmonize pamoja na Mwijaku. Harmonize bana ameweza kuwashangaza watu wengi sana baada ya ngoma yake kuendelea kuweka rekodi ambazo hazijawahi kuwepo, kwa sababu kama ndani ya dakika 20 unapata views 700,000, basi anaweka rekodi ambazo hazijawahi kuwepo. Unaona, kuna watu wanasema kwamba sisi tumeingia tumefuatilia ngoma ilikuwa na views kadhaa ndani, ilikuwa ni saa 4 na dakika 53, lakini ilipofika saa ilikuwa saa 4 na dakika 53 ilikuwa na milioni 3. Ilipofika saa 5 na dakika 13, kwa maana yake ni kama dakika 20 tu ikiwa imefikisha milioni 3.7. Kwa hiyo wanasema kwamba ndani ya muda mfupi sana imefikisha imeingiza dakika 20 imeingiza views 700,000. Na sisi tunavyoongea muda huu tunavyoongea video ya Harmonize Sandakalawe ina views milioni 3.8. Kwa maana yake imewapita wote Alikiba, imempita Diamond Platnumz, imempita Zuchu, ya maana yake wote wasanii ambao walikuwa wanaongoza, walikuwa wamemzidi mbali, wote amewapiga chini. Kwa hiyo ni swala unaweza kusema da kweli Harmonize na mashabiki, kwa sababu ukiona hivyo watu ambao sisi ikiwa ni usiku, kuna watu ambao wanakuwa wenyewe kwao kule ni asubuhi ndo wanakuwa na view, wana view wengi. Sasa kwa maana yake Harmonize anaweza kuwa na mashabiki wengi wa nje. Lakini ngoma hii licha ya kuwa na views wengi na bado haijapanda kufika namba 1 on trending. Namba 1 hapa ni Zuchu akiwa na views milioni 1.6, alafu namba 2 ni Diamond Platnumz akiwa na views milioni 2.7, alafu namba 3 ni Alikiba na ngoma yake inaitwa Salute akiwa na 2.6, alafu namba 4 anaingia ni Harmonize akiwa na views milioni 3.8 ndani ya siku 2, Alikiba siku 3, Diamond siku 5, Zuchu siku 3. Alafu pia kwa chini kuna ngoma ya Mr Flavour akiwa amemshirikisha Diamond na Fally Ipupa inaitwa kwa jina la Bena ikiwa na views milioni 3.4, alafu ina 1 week. Alafu Harmonize ana 2 days ana milioni 3.8, mpaka ile ambayo ina 1 week ya kina Mr Flavour imeshazidiwa na Harmonize. Sasa unaona ni jambo ambalo kikweli mashabiki hawaamini, kwa sababu jana juzi, ilikuwa ni juzi ile ilipanda kwa speed mpaka kufikia milioni 1.3. Baadaye ikawa jana mpaka jioni, mimi ilikuwa muda kama saa 9 hivi kiasi saa 10 ilikuwa na milioni 1.5, baadaye ikawa imepanda kwa spidi mpaka 1.9, na baadaye matokeo ndio yalikuja kubadilika mpaka sasa tunasema ni milioni 3.8. Sasa Mwijaku amekuja akaposti hicho kipande cha video ambayo kina kwa sasa ikiwa na views milioni 3.8 na kuja kusema kwamba hashtag good music, asanteni wana Afrika kwa mapenzi haya, sio kitu kidogo. Hii anasema kwamba hii inaonyesha mziki mzuri unalipa jamani, unalipa, fanyeni kazi. Akasema kwamba linki kwenye bio yangu tuifikishe milioni 5 kwa siku 3. Kwamba iachie ngoma nyingine, maana Harmonize amesema kwamba anataka kuachia ngoma nyingine baada ya hii ikishafikisha views ambayo anataka yeye, anachia ngoma nyingine muda wowote. Alafu amesema ni next week, maana kuanzia kesho, ama kesho ni siku ya Jumatatu, kuanzia kesho tutegemee ngoma nyingine kutoka kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi. Sasa baada ya Mwijaku kuwa amepost hivyo na kusema kwamba muziki mzuri unalipa, huyu hapa kaja kusema kwamba view 200,000 ndani ya dakika 5 wanaongezeka, sijawahi kuona hii kitu. Nasema kwamba eti ni kweli Konde Boy ananunua views au wanamuonea gere, maana kwa siku hiyo ngoma nairudia kama mara 80 hivi. Anasema kama magosti hao jamani, hao views ni fake. Anasema kwamba sawa, ila punguzeni marobot, yani ndani ya dakika 23 views 700,000 umaarufu kwendo. Anasema kwamba niko natafuta jinsi ya kununua trending pia. Mwijaku haiwezekani ngoma hit kila chochoro alafu hatujafika namba 1. Huo ni onevu, acha nitafute jinsi na by kesho tupewe namba 1. Anasema kwamba uzuri wa YouTube ni kwamba hata ukiboost views bado trending haipandi. Anasema kwamba tafadhali soma hapa. Anasema kwamba tafadhali soma hapa kwa afya yako. Yani hujui, anasema yani huu wimbo unachekesha sana. Unachekesha dunia. Views milioni 3.
Views milioni 3.8, likes 26,000 on trending namba 7, lakini moja kamata views milioni 2 like wimbo wa Zuchu na milioni 1 like 41, trending namba 2. Hivi nini maana yake? Wanasema kwamba wanahaha, anasema kwamba jioni itakuwa na milioni 5. Wanasema kwamba hii haina tofauti na wanaume wa daki kimoja. Wanasema kwamba hakika Harmonize umeamua kazi mpaka watakubali mwaka huu. Wanasema kwamba Harmonize wewe ni moto. Wanasema kwamba Harmonize naona umeamua kuwakomesha kabisa WCB, watalia mwaka huu. Anasema Mwijaku wewe mfikiria, acha kuposti mambo ya kipuzi. Wewe unaona ngoma ilikuwa andika vitu gani? Anasema da, sema hawa wanaweka robot ndio wanafanya mziki wetu usiende mbele. Mwijaku nakwambia. Unasema kwamba Mwijaku wewe ni msomi lakini akili huna hata kidogo, unasifia ujinga. Uliingiza mkono kinywani unamponza jamaa, na kwa akili hii akaunti yake inaweza ondolewa, wewe endelea kumsifia. Kama unajua hata Rayvanny pia kusema kwamba tuheshimu akaunti zetu za YouTube kwa sababu ndo biashara zetu. Kwa hiyo unapoanza kuchezea chezea ili uje kushindana watu waweze jua kwamba wewe unapendwa zaidi na watu, una views wapande kwa spidi, unakuwa unakosea. Unasema kwamba kuingia trending wapi na views wote. Anasema kwamba mnawaambia robot au anasema Zuchu kapitwa na au mkoje? Na jamani, anasema kwamba wi zinahusika nyie. Anasema robot jamani. Anasema kwamba muache, endelea kununua views. Anasema akili kubwa tu. Anasema kwamba Hamo wewe ni hatari, ni kiboko. Huyo akasema kwamba maroboti hao wanatumika kiukweli, nimeamini. Anasema kwamba suni mtaibika, itafika milioni 7 afu iko namba 8 on trending, lakini asilipo namba 4. Anasema kwamba mbona like na dislike ziko vile vile jamani, huu kweli wizi, mnajitekenya wenyewe afu mnaanza kucheka. Anasema kwamba mwanamuziki mkubwa mwamba huyu sasa ndio atatuletea tuzo ya BET na sio Sadala. Anasema kwamba hasa mbona views wengi afu mnaburuza mkia. Anasema kwamba akasema nani wa kupinga, watu wanapenda mziki mzuri bana. Anasema kwamba Hamo wewe ni kiboko, endelea hivyo hivyo, wanyoshe mpaka wakuachie kiti cha king wa Tanzania. Umeona, hizo ilikuwa ni baadhi ya comment kwenye page ya Mwijaku baada ya kuwa amepost na kusema kwamba tunawanyosha na mtanyoka mwaka huu kwa sababu mlikuwa mnaongea sana, tulikuwa tunawasikilizia mkajiona mmeshinda, lakini sisi ndo washindi wenu. Umeona, wewe una maoni gani? Weka comment yako hapa, sisi tutapita nayo, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.